Kufika katika nchi ya ahadi sio mchezo. Kufika kwenye nchi ya ahadi inaomba uvumilivu, maombi, inaomba uvumilivu, maombi na kusaidiwa na kupigwa jeki. Haya yote yasipofanyika, nchi ya ahadi hawezi fika. Wana wa Israeli miaka 40 hata wakapotelea wengi njiani, wakapotelea njiani. Kwa sababu gani? Sio mchezo. Nchi ya ahadi, Mungu amewaahidi watafika nchi ya ahadi, lakini waliona kama vile hapana, hilo haliwezekani. Mbeleni huko waliona hilo haliwezekani. Nchi ya ahadi watafika vipi? Na ni mateso tu wanayoyapata. Kwa ngoja nione kama inarekodi. Sawa kabisa, inarekodi. Inarekodi. Sasa kitu ambacho nitaka kuzungumza hapo ni jambo fulani. Siku moja Mungu akanitokea usiku wa manane, akanijibu, akaniambia ombi lako limejibiwa, lakini sasa vumilia, nitatenda siku moja. Hilo ndilo jibu ambalo nililolipata wazi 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 wazi. Nilikuwa kwenye maombi usiku, Mungu mwenyewe akajitokeza. Sisemi niliona sura, pana. Kuna namna nyingi sana za kumwona Mungu. Kwa hiyo sitaki kutaja ni njia gani ambayo Mungu alinitokea, pana. Lakini sikumwona live au vipi bwana? Sikumwona live. Lakini kwa hali fulani alinitokea akanijibu, akasema maombi yako yametimia na nitajibu. Eh? Lakini sasa imepita miaka kadhaa, sio mingi sana, lakini sikati tamaa. Sasa nikija kuangalia hali ambayo nimeipitia katika safari, sikati tamaa, kwa sababu najua nikifanikiwa safari ndio njia mojawapo kubwa ya maombi yangu kujibiwa. Narudia tena, safari hii, safari hizi ambazo hii safari ambayo nimepanga na ikakwama mara mbili, hii ni mojawapo, ikifanikiwa ni mojawapo wa kujibiwa maombi yangu. Sitaki kusema mambo mengi katika maono yangu, sitaki kusema mambo mengi. Sasa naweza kutana na mtu ananiambia achana na hivyo, unajua mambo ikishindikana achana nayo tu. Niachane nayo kwa nini? Mimi ndiye ninayejua Mungu alisema nini. Eh? Mimi ndio ninayejua nina maono gani. Mimi ndiye ninayejua kila kitu mbele yangu. Sasa niachane nayo kwa nini? Unaniambia imekataa kunani, lakini okay. Wananiambia imekataa kuchukua video, lakini ilikuwa inachukua video. Ah. Sasa mimi ndio ninayejua maono yangu ni vipi. Ah? Yatatimia tu. Unaponiambia niachane na safari ya kwenda Ulaya, kwa nini? Hata kama nimekwama, mimi ni kama wale wana wa Israeli jangwani. Yaani na mimi nipotelee jangwani? Yaani inamaanisha hivyo, nipotelee jangwani, nisifike katika nchi ya ahadi, yaani nisifike kwenye maono yangu, kwenye destiny yangu ambayo Mungu alisema. Kwa nini? Lazima nikazane nifike, hata kama nimekwama mara moja mara pili, najua siku moja Mungu atanisaidia, nitafika. Ama Mungu atafanya muujiza, hata kama sio Ulaya, maana mafanikio sio lazima Ulaya. Sijui Mungu atapitia njia gani, maana hakuniambia kwamba nitapitia Kwenye njia kwenda Ulaya ndio mambo yako ya ndio destiny yako ita yani ndio utajibiwa. Hapana, aliniambia tu nimejibu, subiri. Sasa katika kusubiri lazima nifikirie itafaulu namna gani. Lazima nifikirie itafaulu namna gani. Njia ya kwenda Ulaya ni mojawapo wa mambo yangu, ikifanikiwa ni njia mojawapo itafanikisha ndoto yangu. Njia ya kwenda Ulaya, kwa sababu kila kitu kiko sawa. Nakwamia wapi? Nakwamia kwenye kitu kidogo. Huwa nakwamia kwenye kitu kidogo. Kazi ipo tayari, wadosi wapo tayari, kila kitu, visa napataga sawa kabisa, lakini nakuja kukwamia kwenye kitu kidogo. Ningekuwa nakwamia kwenye mambo makubwa kwamba sasa kazi nimeambiwa hakuna ama nini, hapo sawa, lakini nakuja kukwamia kwenye kitu kidogo tu. Sasa siwezi kufa moyo, mimi nakazana. Na sasa hivi nafunga mdomo. Sasa hivi nafunga mdomo, maana mdomo wangu ndio umenifanya kama Yusufu. Yusufu, sasa nimekuwa kama Yusufu. Sasa sitaki kuendelea kupitia mambo makubwa kama Yusufu aliyoyapitia. Nafunga mdomo, lakini najua siku moja nitafanikisha tu hata safari ama yani ndoto yangu itatimia tu. Asante sana, asanteni sana.